Mtoto, yani mtoto ndio alelewe na baba na mama.
Mama, ya.
Yeah, apate malezi ya wazazi wote wawili. Watoto mara nyingi wanaolelewa na babu na kina bibi wanakuwa hawana maadili wakija kuwa wakubwa.
Utakaa sio sana, utakaa kwa ninavyotaka mimi, sio unavyotaka. Huwezi kunipangia mimi. Sasa wewe kama unajifanya wewe mamba, mimi mwenzio ndio maji. We nenda, lakini huna ujanja ufurukuti kwangu. Kenge we.
Baba,
Nakusikia.
naomba msamaha, sitarudia. Turudi nyumbani, nitaacha utundu wote niliokuwa naufanya.
Utaacha utundu kweli?
Ndio.
Unasema ukweli wewe?
Ndio.
Haya ndio maisha ya kijijini sasa. Mapema tu mnatengeneza nyumba mpya, mhangaiki tena na mchanga.
Vijana.
Nzuri tu.
Za masiku.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Naona unaparangana.
Bwana hapa napambana pambana hapa.
Mapambano mapambano.
Natengeneza vibanda hivi.
Okay.
Ili wajukuu wanakuja wanalala humu.
Sawa sawa.
Kwa sababu huwezi kulala nao nyumba moja. Unatulia kidogo unawekea na wao. Nalala humu.
Okay. Mimi nikajua unatengeneza mama yangu mdogo sasa.
Nyumba ndogo tunaziweza wapi mwanangu sasa hivi bwana?
Okay.
Yeye zipo nyumba za zipo.
Okay.
Hizi za vijana.
Okay, sawa sawa dogo zangu.
Unajua vijana sasa hivi
Mtukutu balaa.
Ndio maana nimeona ndio ananifundisha mpaka natengeneza vibanda kama hivi, maana akiingia ndani ukiweka 200 kapita naye, wenyewe wanasema.
Akachukua.
Basi akipita naye ukimfuata
Naenda kuvuta bangi. Nilisikia kwamba siku moja ulimtuma akaenda kununua ugoro hela akapoteza.
Kapoteza akatela kaenda kunani, kaenda Kununua sijui bangi sijui kama.
kununua bangi.
Sasa hivi unaona kushinda kwenye hapa ashindi vijiweni.
Hao vijana na watafuta ambao wanamfundisha tabia mbaya na watafuta sana.
Bana, vijana ukiwatafuta ukiwakuta ukiwaambia kijana hivi, basi wazazi wake wanakuja kuambia mwanao kama mjukuu wako kama unaona anafundishwa na watoto tabia yako, kwa nini atembee nao? Yeah. Basi sasa, Kwa hiyo hata ukisema ukutane nao Utagombana nao tu basi.
Majibu ya ovyo hayo. inakuwa mtihani. Oh.
Sababu unajua malezi tuliolelewa sisi tofauti na sasa hivi wenzetu wanavolea watoto wao.
Kweli kweli.
Sisi tumelelewa zamani, mtoto akikosa wewe unamhukumu na akaenda nyumbani, akienda kulia nini kanipiga fulani.
Ndio.
Na kule nako anahukumiwa, hawezi kukupiga bila sababu. Lakini sasa hivi Ukimhukumu mtoto ujue usubiri panga linakuja na babako.
Imekuwa mtihani. Mimi nimekuja kumfuata bwana dogo niondoke naye. Kila siku makelele, nimechoka bwana.
Nimejitahidi naye kwenda naye vizuri, lakini hapa mtaani tena ishakuwa shida.
Maana nimechoka, kila siku watu wananiambia oh, wewe ni tembo, tembo tangia lini tembo akashindwa mkonga wake?
Mimi yule nilimuomba kwa nilipenda nikae naye. Lakini najua anaweza kaniwekea kesi isiyokuwa na maana.
Kwa hiyo imebidi sasa
Abduli! Abduli!
Huyo atakuwa hayupo hapo. Mimi nitamsubiri, haina shida, wewe endelea mzee.
Kashaenda vijiweni. Ngoja nifanye mpango.
Nikamlete uondoke naye.
Okay.
Kukaa na mimi hapa nyumbani basi hataki kabisa, namfundisha namuelekeza vizuri.
Inakuwa.
Bwana, hivi hii kazi ni kila ukigaa naye hapo. Ukimwambia kitu fulani, kitu fulani kapotea.
Ndio. Sawa sawa.
Kalete hichi kapotea.
Kapotea.
Ukifanya hivi kabali.
Ah.
Yani
Anakupiga ratidi kabali.
juzi kanikaba pale.
Eh bwana.
Kisa tu nimemtuma dukani, hela kaenda kuvutia bangi. Namuuliza kwa nini hela umepeleka wapi? Imepotea.
Anajibu kwa jeuri.
Namshika mkono, kwa nini imepotea? Kabali. Tumezungurushana hapo wewe mwenzangu
Kakimbia.
mpaka sasa hivi haonekani. Sasa sijui, bora umchukue nigomboke.
Basi sawa, mimi ngoja nimsubiri hapa.
Haya wewe.
Wewe si upo?
Ah, mimi nipo hapa, ngoja nipumzike kwanza niangalie ninavyotengeneza.
Basi wewe pumzika. Ngoja mimi nimalize ukuta huu kwanza ili nikamfuate maana